Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manewcomer manze, you know what to do. Let's jump into the video. So, manze leo nimekuwa nikiulizwa na wasee wengi. Kila time unasema upendi huyu rapper, upendi huyu rapper, upendi huyu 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 huyu. Tuambie wenye unawapenda. That wase wanauliza hiyo swali definitely have not been watching the channel for a long time, because I very much talk about rappers that I do like very, very much. Kwanza I would argue that I talk about more rappers that I like than wale wenye siwapendi. Wale wenye siwapendi Toxic tu na Scar. The majority na kina Nati, kina Moti the NRG and all that. Yeah, but anyway, now nataka ku make a top 10 list, but not according to my liking. Ni top 10 ya the youngest rappers, the new young rappers wenye wako kwa game sahi, si youngest, like the young rappers wenye wako kwa game sahi, si kina Kali, Okto, Nyashinski, Z, like this other new generation that's coming. Like nataka ni make a top 10 and I'm going to be unbiased. Sitaangalia talent, unfortunately, juu tukiangalia talent majina kaa nusu zinatolewa hapa. Tunaangalia success, popularity, influence, impact, no longevity because these are new kids. So yeah, manze, tuanze from the ground up. Number 10, acha tuanze na honorable mention manze. Ningepea Jovi Jov, shout out Jovi Jov. I wouldn't necessarily call him a new school, but pia si old school. Like Jovi ako kwa hiyo generation in between. Like he was the only guy doing hip hop time ya magenge, so yako na special place yake. Number 10, Virusi. Virusi ni OG. Virusi ni OG, hafai kuwa kwa hii list, true, but ameanza kupata shine yake recently, especially 2026. 2026 naye ni mwaka ya Virusi, hiyo hatuwezi kataa. Number 9, Maurugwash. Nikitoa dikwara kila mtu lala chini. Deli na saka pake, deli na deli na sukuma koke. Hey, Maurugwash, I don't know why y'all like him. Mi nilikuwa nabambika na yeye in the beginning, but I guess ako sawa, ako tu just digestible enough. Yeah. Yeah, number 8, Metrostana. Manze Metrostana, sikizeni Metrostana bana. Sikizeni, hiyo nimewaambia kutoka kitambo man, kutoka video ya pili kwa hii channel. Sikizeni Metrostana bana. Hiyo nayo hatuta debate. Haya, number 7. Sijui nipatie for Mr. Frank White. Yeah, let me just put him at number 7 because haja blow up bado, but hip hop games yote tunajua for Mr. Frank White. Talked about the nigga's name and the creativity behind the name. Ilinibamba sana. King of New York, Frank White, yeah, you know all that. Na kwanza yeye ni black. So Frank White na vile ni mweusi, Akona doba fulani na MK pia ilinibamba. Na doba zake in general pia zinibamba. Yeah. He's not supremely talented, but he's unique enough kusurvive kwa iwe venye kila mtu anafanana. 6 before tuende top 5, tuende 6 tapea nani? 6 tupatie Moti the NRG. Moti ni lyricist. Moti anakuja na gather fan base, he's still on the come up. He's coming up very very quickly. Wase wengi sana wanaanza kusikiza Moti the NRG, which is a good move manze. Kani yeye ata replace Toxic, the rap game will be in safe hands because huyo ni mse mwenye actually anajua kurap. Sikiza 88 bars. Sikiza 88 bars mse. Hapo ndio utajua Moti ni nani. Bro, that song goes crazy. That song goes crazy. And now we enter the top 5. Top 5, top 5. Tuanze na nani? Number 5 tutapatia Only More. Only More, though this has been his breakout year. Hii ndio imekuwa mwaka yake bigi, arguably bigger than the three people ahead of him kwa hii list, but ni venye he's still a new face. Like impact yake hajakuwa na enough time kuacha impact ka awase wengine, but he's quickly gathering up a fan base. Na yeah manze, weke yoko dede chini tu for a while manze, ingia studio. Azizi hata maybe asiweke chini, maybe yoko dede ndo inampatia hizo maflows zake zenye ni kali that we all know and love. So yeah man, Only More number 5. 4 tunaenda kwa Nati, CGTA, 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 Nati, Nati Solo. GTA, the rest of them, Mando manze dread zake aliziseti kwa Mando. Hapana, shout out Only Mo. Mando apparently alienda majuu. PM amenyamaza. PM ni kutokea tu kama live za Nati na kutupa hapo subliminal comments kwa Marugwash, but hajakuwa akirelease any music, so hapo ni Nati solo. Now number 3, Buruklyn. 3, acha nipe Buruklyn Boyz because yeah, ni Buruklyn manze. They've had a sort of monster year. Yeah, beef imekuwa something for them. Imewainua, imewapatia some resuscitation kwa career yao, but hawajakuwa able to hold your resuscitation for long and we are losing them again. Wako karibu ku flatline tena. But yeah manze, they did good while they could, na ni ma legend already. Na hiyo dobo yenye wametoa, hiyo dance song trying to get a club song, hiyo attempt to impressing sisi hip hop lovers. So yeah, shout out Buruklyn though. Number two, the one and only, wase wawili solo ndio wamebaki, so you know, just because sitaki kupatia umse number 1, but to be fair, this person mwenye naenda kumweka number 2, to be fair, he deserves to be number 1 because he's had a monstrous year, monstrous 2 years, man, in terms of numbers, awards, shows, bookings, nini nini, kila mtu doba zake nini, but he doesn't deserve a number 1 spot in anything manze. So namweka number 2. Who am I talking about? Toxic Lyrikali manze. Toxic tumweke number 2. Toxic, by the way, nakwanga na some certain respect for him. Naambianga Toxic ni nerd manze. That nigga mabaz zake utamsikia kireference South Park. Naambianga msana watchingi South Park. Very very intelligent person. Anime, msee wa anime. Lakini siku hizi anime everybody is trying to claim that shit because wanafikiria ni cool. So yeah. Siku hizi a lot of people wana jump on that anime train ndio waonekane, oh, I'm the nerd, oh, cool loner, blah blah blah. But msana uchingi South Park, shout out to Toxic for that. Hiyo inanionyesha this nigga kuna something anajua, kuna cool kid ako nayo. Yeye hujifanyanga hapo, oh, cool kid alidhani ni kuom, but yeye ndio cool kid. Ina nimwambianga kutoka kitambo. Na hata si hiyo solo, kuna bar ingine tena alisema ya God of War, ya Kratos. Umse hapana, umse atatubeba mafi. Umse ni cool kid. But anyway, Toxic number 2. Number 1, the one and only MK64. Yes, na hapo I admit I'm a little bit biased, but bro, the nigga is talented. The nigga is supremely talented, man. Hatujaona talent ka hii in Kenya in a very long time, man. Arguably ever. Arguably. I don't know, maybe unajua msee, maybe unajua better rappers, maybe you know better niggas wenye they can make better songs. I don't know, me personally sijui. He is the one mwenye ningempatia the number 1 position because he actually genuinely deserves it. He's been having like fan base yake amekuwa akigrow mdogo mdogo, na wasee wamekuwa wakikuja wanajazana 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 with the same thing in mind. They connect to his music, as in doba zake ni zile doba zinakuguza. I don't know, sijui kama mnaelewa metaphor na try ku put across. Like Doba zake ziko na soul, ziko na soul. They mean something. They feel. They're not just random vibrations of sound that you move your body to. They actually have feelings. Some they make you feel something. So yeah, manze, hiyo ndio top 10 rappers, man. Music Mojojojo bouncing out.